Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na hii story ya Tanasha Donna Oketch, Diamond Platnumz pamoja na NJ. Watu hapa nimejaribu kuangalia, wanasema kwamba jana baada ya Tanasha Donna Oketch bwana kuwa ameposti hiyo video kwenye akaunti yake ya Snapchat, video ya Diamond Platnumz bwana akiwa na NJ. Diamond Platnumz hakutaka kuiposti pia ile video kama ambavyo ilivyo kawaida yake kwamba bwana wa Tanasha Donna Oketch anapokuwa anaposti video ya NJ, basi mara nyingi sana, mara kadhaa tumekuwa tukiona Diamond Platnumz pia anakuwa anachukua ile video anaposti kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story yake, au sio? Lakini jana imekuwa ni tofauti sana, kitu ambacho watu wengi hapa wamebaki wana comment kwamba bwana jana Tanasha Donna Oketch bwana ameaibika kwa sababu eti baada ya kuwa ameposti ile video kwenye akaunti yake ya Snapchat, Diamond Platnumz kitu ambacho alikifanya ni kumposti Zuchu kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kama huyu hapa alikuja na kudai kwamba anasema kwamba aibu naona mie, by the way anajiita Wastara Bakari, anasema aibu naona mie, yeye anamposti mwenzie, anamposti chombo anachomiliki. Mwenzie kwamba yeye anamposti mwenzie, anaposti chombo anachokimiliki. Simba ni kiboko aisee. So hapa anachokimaanisha huyu ni kwamba Tanasha Donna Oketch amemposti Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz yeye akamposti mwanadada Zuchu akiwa Pangani wanakula maisha. Unaona bwana kwamba Tanasha anamposti Diamond, then Diamond Platnumz anamposti Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba ndo uone kuwa Tanasha anaongea sana na anampenda mpaka anafikia wakati wa anamposti. Huyu akaja akasema kwamba aibu waiona wewe ya kuhusu, kwamba aibu waiona wewe yanakuhusu. Kwa hivyo asiposti mtoto na baba yake, wana co-parenting nzuri, wewe unasema tunaona aibu. Yakaja akasema raha ya mapenzi kupostiana na yeye akuposti, wewe unajipostisha, mwenzio anamposti bebi wake. Alo, aibu ya kiwango cha chini. Anasema hebu niache mie na watazama wasanii wangu wako Muheza huko, wanafanya balaa lao. So huyu hapa anasema raha ya mapenzi kupostiana bwana, sio Tanasha anamposti Simba la Masimba Dangote, then Simba la Masimba Dangote anamposti Zuchu. So huyu hapa anasema hiyo ni aibu ya kiwango cha chini, sio ya kiwango cha juu. Huyu akaja akasema kwamba kwa hivyo wewe akili yako inakutuma ni wapenzi au sijakuelewa? So manake huyu hapa anamuuliza kwamba je, wewe unaposema eti raha ya mapenzi kupostiana, je, unahisi Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz bado ni wapenzi? Wewe unahisi Tanasha na Diamond Platnumz bado ni wapenzi? Huyu akaja akasema pia kwamba hata mimi nampostigi ex wangu na mimi ndo niliyemwacha juu sina mapenzi naye tena, sina bifu naye tena. Akimposti mtu wake natuma makopa makopa mengi. Ukimwacha mwanaume alafu akimposti mtu wake ukakasirika, basi jua angali bado unamtaka. So huyu hapa anasema yeye pia waga siku moja moja anamposti ex wake, na sio kwamba anamtaka kimapenzi, hapana, bali anamposti mpenzi wake kushow love kwamba bwana, kuachana sio vita, kuachana sio ugomvi, kuachana sio chuki, kuachana sio kitu cha kukasirikiana. Umenipata vizuri? So ndo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Kuna mtu mwingine pia hapa akaja akasema kwamba Simba kamposti Zuchu akacheka, anasema nyie aibu naona mimi, anasema shoga kamisi utamu wa kaka. Huyu akaja akasema kwamba hata hana muda huo na huyo kaka yenu, yeye kamposti tu mwanae.
Kwa sasa kwamba wewe naye na sura lako refu hilo, unadhani mtu akimposti mtoto wake akiwa na baba yake basi kamisi au upumbavu huo, upumbavu huo unaofikiria, jionee huruma we mwanamke, kumsimanga mwanamke mwenzako we uogopi? So ya hizo ni baadhi ya comment za watu kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya, watu wamechukulia personal.